Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole, NANDY pamoja na Billnass. Siku ya jana kwenye sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wao, ilifikia sa wakati wakaanza kuulizwa watu mashabiki waliokuwa mle, waliokuwa ukumbini, ndugu jamaa na marafiki, kwamba jamani huyu mtoto kafanana nani? Sasa NANDY alivyokuwa anaongea akisema kwamba mtoto masikio kafanana nani? Billnass, macho Billnass, nani fulani fulani, lakini watu wengine kila mtu alikuwa anaongea la kwake, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake. Macho yako anavyomuona huyu mtoto, mimi kwa upande wangu namuona anafanana na mamake, lakini pia akafanana na babake, maana akachanganya pote pote, nusu kwa nusu. Lakini kuna watu wanasema kwamba mtoto huyu kafanana na Billnass full package. Lakini wengine wanasema kwamba jamani kafanana na NANDY completely. Sasa kila mmoja ana mtazamo wake kabisa. Mimi na mtazamo wangu na wewe na mtazamo wako pia. Juma Lokole bana ameweza kufurahishwa na hii video ambayo huyu mtoto alikuwa alivyokuwa anafananishwa. NANDY yeye kila kitu alikuwa anasema kwamba anafanana na babake, yani mtoto anafanana na Billnass. Kila alichokuwa akisema kwamba nini shingo Billnass anafanana na babake, nini miguu babake. Kwa hiyo Juma Lokole akasema kwamba huyu mwanamke NANDY inaonekana anampenda sana mume wake kuliko maelezo, na ndio ukweli ulivyo, kwa sababu NANDY hatujawahi kusikia skendo yoyote toka ameanza kudate na huyu mwanaume. Achana ile kipindi kile mambo ya yaloshapita miaka ya nyuma kule, yani toka waliporudiana kwa mara ya pili hatujawahi kusikia hawa watu wana labda NANDY ana mwanaume mwingine au NANDY anamchiti Billnass, licha kuwa watu wanamchukulia Billnass ni mtu ambaye analelewa na NANDY, kwamba anazidiwa pesa financial, hayuko vizuri kama alivyo NANDY, lakini hatujawahi kusikia skendo yoyote kwamba NANDY anamchiti huyu mwanaume, Billnass ana labda NANDY anatoka na mwanaume fulani, hatujawahi kusikia hata siku moja. Sasa Juma Lokole amekuja kupost hiyo video, mtu angalie kwanza, afu tuone pia hicho kaandika Juma Lokole na watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na Juma Lokole.
Rangi eti mama. Safi sana jamani, mtoto amefanana pande zote mbili, mguu ni wa Kinondoni kabisa. Aya jamani, tunaomba tulishane keki hapo. Baba na mama pamoja na mtoto, mwangalie jinsi gani ambavyo keki zinalishwa. Aidha ni mtoto atalisha baba na mama, au baba na mama anacheza kama Pele hapo.
Kama kuangalia, Juma akisema kwamba NANDY anampenda mume wake, anampenda mume wake sana. Onapo anaulizwa nani kafanana na mtoto, yeye anasema babake ndio kafanana naye. Katoto kako vizuri sana mashallah, ila Billnass NANDY akiwa mjamzito usilale mwanzo wa kitanda na uwahi kuamka mapema kabla yake, akiwa anaruka tu umekwisha, mtoto anakuchukua kila kitu, anachukua kila kitu kwa mama yake. Zamani tulijua kudanganywa jamani, kwamba mwanaume ukimbebesha mimba mkeo basi uwe unajitahidi kuamka mapema sana, alafu pia usilale mwanzo wa kitanda na uwahi kuamka mapema kabla yake, maana ukichelewa basi mtoto atafanana na mama yake kila kitu. Huyo ni Juma Lokole. Wasa kwamba kabisa, yani mimi nimeipenda hii couple. Katika couple ambazo nazipenda Tanzania, basi NANDY na Billnass ni couple moja pendwa kabisa, wanapendana. NANDY ni mzuri, amejua kumzaa mtoto mzuri. Billnass pia ni mtu ambaye yuko humble, mpole sana. Mungu awalinde waweze kudumu na ndoa yao, wasiachane hata siku na moja. Wasema jamani wataachana tu. Wana miaka mingi sana. Unajua hii couple yao imeanza nadhani kama sio hata kuanzia kwa hata 2014 kabisa 15, ni parefu sana mpaka leo hii kufikia hapa, kwa sababu ile skendo ya ile ma video yao yale ambayo iliweza kutrend kipindi kile ambayo nguo ya ndani ya NANDY alikuwa akishikwa na Billnass, ni video ya mwaka 2017 kule 2017, lakini pia nakwambia ilikuwa imerekodiwa nyuma, tufanye labda 2016. Kwa hiyo manake hawa watu wana mahusiano kitambo mno mpaka leo hii, tufanye 2016 au 16 wameanza mahusiano mpaka leo hii, ni miaka mingi sana, miaka karibia 7. Kwa hata kama kuachana sio leo jamani, mtasubiri sana.
Mtasubiri mno. Wanasema kwamba kazuri katoto jamani, NANDY of course anampenda mume wake, ila wote wanapendana, na ili muweze kudumu lazima mmoja wapo atokee kumpenda mwenzake zaidi, ili mambo yaweze kuwa vizuri zaidi. Wasema Juma Lokole, na wewe naye tafuta mwanamke sasa uoe, sio kila siku na post tu kapo za wenzako na kusifia sifia wenzio. Wasema jamani, NANDY ni peace kali, tuacheni maneno, NANDY ni mzuri sana. Wasema haya ndo anamfanya NANDY kwenye mziki asionekane. Tunabaki na Zuchu tu na anatuwakilisha vizuri wa Tanzania kwenye mziki. Kwamba Zuchu kwa sababu yeye hana mtoto, halei chochote kwenye mziki, anabaki anawakilisha vizuri. Na of course sometimes inawezekana, ndio maana hata kipindi kile NANDY alipomwambia kwamba NANDY alikuwa ni msanii mzuri, alikuwa anaimba vizuri sana, lakini sasa majukumu ya kifamilia ndo anamfanya mziki kidogo apunguze spidi. Zuchu ukiangalia anafanya vizuri zaidi kwa sababu huenda kwa sababu ana majukumu pia ya kifamilia, labda tu mpenzi wake, hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini hapa ana mtoto, ana mume, kuna vitu alikuwa amfanyie mume wake, kuna vitu anataka afanye kwa ajili ya mtoto wake. Ule muda ambao alikuwa anatumia muda mwingi kwenda studio, sasa hivi anakuwa kavya anaupunguza tena kwa sababu ana majukumu mengi ambayo yanakuwa yanamwandama, lakini haijalishi, anapambana hivyo hivyo, atafika anakotaka kwenda. Wasikwamba kabisa, yani NANDY mimi nampenda sana mwanamke mpole, mcheshi, lakini pia amepata mwanaume ambaye wamefanana, wameendana kabisa. Yani Mungu awajalie wafike mbali, waweze kutoboa, watoke hapo waende huko kwingine ambako watu hawana husda, kwamba watoke mbali, waende mbali, waende mbali zaidi. Asema nasemaje? Hii ndo kapo yangu pendwa Tanzania kwa sasa, hakuna kapo nyingine ambayo inanifurahisha kama hii. Nasema kabisa ukweli kutoka moyoni, hawa ndo wanaopendana, ila sio nyie na maneno yenu ya kipuuzi tu. Sasa kwamba Diamond naye pia atakuwa aoe sasa, awe na mwanamke wake. Juma Lokole, najua unatamani kumwambia aoe, lakini sasa ila unamuogopa kwa sababu ni bosi yako. Sasa kwamba kapo moja safi, alafu wanaishi kishikaji, marafiki wanapendana, wamedumu sana kwenye mapenzi. Mungu wabariki zaidi na zaidi. Sasa Juma Lokole, NANDY sio mjamzito kama ulivyotudanganya wewe. Angalia tumbo lake lilivyo hapo. Ile picha tu alipiga vibaya, tumbo lilikuwa limejaa, lakini hii inaonyesha kabisa yupo nomo jamani. Kwa akizaa tena atakuwa amejaribia yeye mwenyewe kile yake ya mziki, maana atakuwa kayapuyanga, atakuwa ameakanyaga maji sharti ayaoge. Wasa kwamba mimi nampenda sana NANDY pamoja na Billnass, jinsi ambavyo wanaishi kwa upendo wa hali ya juu kweli kweli. Big time kwako NANDY pamoja na Billnass, God bless you wakati wote, na wapendeni sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi nika subscribe, baadaye unatokea mara kingine unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa sababu baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.